Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tunaye Kigogo wa 2014 na hapa ni akimwaga siri za mambo makubwa na mazito hadharani kufuatia ile kauli ama angalizo alilowahi kulitoa mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na wale viongozi ambao wapo katika nafasi nyeti ndani ya serikali ambao sio wa Tanzania na ni wakimbizi. Humu ndani Kigogo amezungumza mambo mengi na amefichua siri nzito sana na amemtaja kiongozi mkubwa ambaye ni mbunge lakini pia ni waziri, na kiongozi huyu mke wake sio Mtanzania naye pia sio Mtanzania. Lakini pia kiongozi huyu yupo katika harakati zake za kuutaka urais pindi ifikapo mwaka 2030. Kigogo amemwaga mambo makubwa sana na ameyaweka hadharani yote bila kupepesa macho. Mtazamaji wangu, bila kupoteza wakati, hebu twende moja kwa moja tukamsikilize Kigogo aliyoyazungumza. Lakini kabla tujakwenda kumsikiliza Kigogo, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, lakini pia wakati unafanya hivyo na kusikiliza hapa, usiache ku like video hii, like kwa wingi, lakini pia share video hii kwa wingi katika sehemu mbalimbali, hasa katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Share katika mitandao mbalimbali ya kijamii video hii ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi, nao pia waweze kuipata habari hii na haya makubwa na mazito sana ambayo yanawekwa hadharani, ambayo yanawekwa bayana sasa na Kigogo wa 2014 bila kupepesa macho kuhusiana na wale viongozi ambao ni wakimbizi na sasa wapo katika nafasi nyeti ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ambayo ni kauli ama angalizo alilowahi kulitoa mkuu wa majeshi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba nimnukuu Kigogo wa 2014 hapa maneno haya aliyoyazungumza, lakini wakati ninayanukuu maneno haya katika masikio yako mpenzi mtazamaji wetu ama mtazamaji wangu, na kuomba uweze kuyatafakari vema kabisa haya aliyoyazungumza Kigogo na kisha uweze kupata kufahamu kile ambacho Kigogo amekizungumza hapa. Kigogo anasema hivi: na mchambuzi wetu, suala la watu ambao hawana uraia wa Tanzania kuwa na nafasi kubwa sana za kimamlaka nchini sio suala la kubezwa tena, na ni suala hatari sana na linapaswa kushughulikiwa kwa haraka sana. Kama taifa tuliacha watu hawa wakaweza kuingia nchini kipindi cha ukimbizi wa Rwanda na Burundi miaka ya 90, wakakata kamba kutoka makambini wakajichanganya na raia, na leo sasa wako kwenye mifumo yetu ya kimaamuzi kama viongozi wakubwa na wenye madaraka ndani ya nchi hii. Kuna mtu mkubwa sana kwenye mifumo ya uongozi wa nchi hii, mkewe kila siku yuko huko Cibitoke na Bujumbura huko Burundi kwenye misiba, maharusi na mengineyo ya familia yake, na mumewe ambaye sisi wa Tanzania tumekosa umakini tukamwacha akawa mbunge akapenya mpaka akawa waziri. Mbali na idara ya usalama kuonya wakati fulani Magufuli akiwa rais, lakini alipenya na sasa ameanza kusuka mtandao wa kutaka urais wa Tanzania mwaka 2030. Kwa kifupi ni kuwa kuna mwanasiasa sio Mtanzania, anautaka urais wa Tanzania mwaka 2030. Mtazamaji wangu, katika haya yote aliyoyaandika Kigogo, ukitazama aya ya kwanza ambayo ninakusomea kwa kunukuu, katika aya hii ya pili hapa Kigogo anasema anamtaja kiongozi mkubwa ambaye ni mbunge, lakini akapenya akapata uwaziri, na kiongozi huyu mke wake kutwa yuko Bujumbura huko Burundi kwenye shughuli mbalimbali. Lakini pia anasema ya kwamba kiongozi huyu anasuka mtandao wa kutaka urais wa Tanzania mwaka 2030. Katika hii aya ya pili Kigogo 2014 ameiandika kwa mafumbo makubwa sana na hajamtaja mtu. Sasa katika hii aya ya pili unaweza ukatuambia hapo chini kwenye upande wa comment kwamba unahisi ama unafikiri Kigogo anamzungumzia kiongozi yupi huyu ambaye ni waziri lakini pia ni mbunge na anasuka mtandao wa kutaka urais mwaka 2030. Hebu tuambie hapo chini kwenye upande wa comment ni kiongozi yupi huyu ambaye Kigogo anamzungumzia, ambaye pia mke wake kutwa yuko huko Burundi anasafiri safiri kwenye safari za hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa tuendelee. Kigogo anaendelea kwa kusema, siamini kama tunaweza kuwa walevi kiasi hiki na kuacha watu wasio wa Tanzania wanapenya na kuwa na madaraka makubwa ndani ya nchi hii. Sijajua kama tunaelewa ni kwa kiasi gani tunajiweka kwenye hatari kama taifa kwa kuruhusu jambo hili litokee na tuko kimya tu. Tuna taarifa za kuaminika kuna wanawake wengi wamekuwa infiltrated nchini kimkakati sana kutoka Rwanda na Burundi, na wamejipenyeza na kuolewa na kuwa wenzi wa viongozi wetu wakubwa kabisa ikiwemo mawaziri, na wametengeneza nao watoto rukuki mpaka sasa kwenye media hizo za kimkakati. Mpaka sasa kwenye njia hizo za kimkakati. Hivi tunajua hatari tunayoitengeneza huko mbeleni sisi kama taifa? Tunajielewa kweli? Yaani tumekosa kabisa Waluguru, Wafipa, Wandamba na Wapogoro kuwa viongozi mpaka tunataka kuruhusu watu wenye mashaka na uraia wao kuwa viongozi wetu. Kuna ugumu gani kuchunguza watu hawa na kujua babu na bibi zao walikuwa wapi na kama ni Watanzania walizikwa wapi baada ya kufariki? Haya ndiyo mambo tunatarajia watu wa TIS, yani watu wa usalama, wawe wanafanya na kushauri, sio kushinda masokoni kutengeneza klipu za propaganda. Sijui watu hawataki maandamano wakati mnajua kabisa maandamano yapo kikatiba, au hamjui kusoma? Jambo hili tunaweza tukawa tunaliandika kwa urahisi sana na likaonekana ni la kawaida sana, lakini hatari yake ni kubwa sana, na kuna siku hii nchi itakuwa mikononi mwa wageni. Na wapa mfano mwepesi tu kuwa ilikuwaje wanajeshi wa Burundi walionekana Zanzibar wakati wa uchaguzi uliomuweka Rais Mwinyi madarakani? Kama hamjui ni kuwa walikuwa wametoka Burundi na balaa walilofanya, majibu mnayo. Kigogo Media Updates. Hii ni hashtag Kigogo Media Updates. Mpenzi mtazamaji wangu, haya ndiyo ameandika Kigogo 2014 ama Kigogo wa 2014 kufuatia ile kauli na angalizo alilolitoa mkuu wa majeshi Mkunda kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan juu ya wale viongozi ambao sio wa Tanzania na kwamba ni wakimbizi wapo ndani ya serikali na katika nafasi za maamuzi. Kuhusiana na hiki ambacho Kigogo amekichapa hapa, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati.